Huyu mwanamke hapa
Zungumza, unajua mimi sipendi kupotezewa muda.
najua ni alinidanganya. Tulikuwa tumebaki nazo, nikwambie kwamba tulitumia kwa matibabu ya mtoto na mtoto akakufa, na tukatumia kwa mazishi na vitu zingine zote. So yeye ndiye alikuja na plan ya kupeleka mtoto Uganda Children's Home, so mtoto wetu hajakufa.
Brighton, the PL Street ni chafu. Ni chafu.
Wow.
Sio mwanaume peke yake.
Ni mazoea
Ndio maana nakueleza ako na wanaume wengine.
na anatumia kishirikina.
Na anatumia bado hizo njia kama hizo hizo. Ukimwona vile anavyofanya vitu ambavyo havina msimamo. Umenielewa? Huyu mwanaume unaona vile anakaa. Yaani anajifanya, si nilikueleza huyu mwanaume kuwa sura yake unaona anakaa ananyenyekea kabisa.
Akiongea na huyu msichana.
Kuja mkae hapa mcheke naye. Mwanaume njoo uketi hapa ucheke naye. Sasa nini unakata? Si ulikuwa unacheka na ukasema uko na nguvu, unataka kupigana.
Hata umshike. Venye ulikuwa umezoea kumshika.
Kuja mshikane.
Ama sasa hivi tuongeleshe venye ulikuwa unatuongelesha ukitupoint hapa na mamangu.
I'm sorry.
I'm sorry ni ujinga.
Mimi nataka ueleze huyu. Msichana wangu naomba usonge hapa. Njoo hapa wewe mwanaume. Ni kipi ambacho wewe ulikuwa umekosa kwake ama ni kwa nini wewe uliamua kumtumia? Na kwa nini uliamua kukubali kupeana mtoto wake?
Kwanza hapo kwa mtoto sana.
Hii mambo yote sikuwa najua. Hata nikipeana
Mimi sitaki kujua kama ulikuwa unajua mtoto wangu alikuwa anaingilia wapi na hizi mambo zenu.
sasa, si hadi yeye mwenyewe amesema tu kwa upole, alienda kwa mganga.
Sasa nini?
Hizi vitu zote nimekuwa nikifanya hata mimi mwenyewe sijajua. Ndio saa hii nimeanza kurealize.
Hiyo ni upuzi, lakini ulikuwa unatuongelesha vibaya sana hapa ikikuja kwa mtoto. Unajifanya mtoto pia alikufa, unatudanganya hivyo.
Hakuna exemption daktari.
Hata
Sasa hivi unajaribu kujifanya venye umenyenyekea.
Kila mtu apate adabu yake.
kuongelea vibaya nilikuwa naongelea,
Adabu inakuja.
Hakuna uzuri. Kwanza umepiga daktari wewe.
kuongelea vibaya nilikuwa naongelea, haikuwa kwa kupenda kwangu. Hata wewe mwenyewe unanijua.
Acha kujinyenyekesha hapa na umekuwa ukituongelesha vibaya hapa. Unapoint hadi mamangu. Ukanipeleka kwa kaburi ukasema hapo ndio mtoto wako na
Hii kwa kupenda kwangu.
Si ati kupenda.
ukasema hiyo ndio evidence.
Hii kwa kupenda kwangu.
Unajua mwanamke hajakushikia ushirikina wewe.
Yeye mwenyewe anajua, yeye mwenyewe alikuwa anajua nilikuwa
Umenielewa?
Anajua nini?
namheshimu. Anajua nilikuwa namheshimu. Mama, si nilikuwa nakuheshimu?
Hapana, mtu unaheshimu huwa haumpoint.
Niheshimu kijana wangu.
Huo muongeleshi venye ulikuwa unamuongelesha tukiwa home without respect.
Hiyo mambo yote si kupenda kwangu.
Acha kujifanya si kupenda kwako. Huyu msichana ni wewe ulimleta hapa, ukakubali ukajifanya ni yeye utaoa. Ukakula pesa yangu na yeye, sasa yeye atakusaidia na nini?
I'm sorry. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
Usinishike. Usinishike.
Kuja nikwambie.
Usinishike. That's not the time.
I'm sorry.
Juu hata mimi mwenyewe umenikosea mpaka heshima.
Tuchukue mwenye ulikuwa unashikilia.
Daktari, unaweza ongea nao?
Sasa hivi ndio umejua mimi ni daktari, hata una haya. Wakati ulikuwa unanishika, nini alikwambia mimi huwa nashikwa?
Pole.
Sasa hivi ndio umejua mimi ndio daktari.
Pole.
Mimi sitaki mambo ya pole. Mimi ile kitu mimi nataka hapa.
Pole haita fix anything.
Mimi ile kitu nataka hapa ni vitu za wenyewe zirudi. Na ukweli uongele. Uongee ukweli. Lakini ukumbuke ukijua lazima uadhibiwe. Ndio siku nyingine ukikaa hivi ushindwe kushika vitu za wenyewe. Ulisikia, uliona mtu yote akinishika, ushaiona nikishikwa? Ni nani alikupea nguvu ya kunishika? Ulikuwa unanishika kama nani?
Sikuwa nakujua.
Unajua nimekuangalia wewe, naweza kubadilisha kitu ambacho utawahi.
Tafadhali naomba.
Mimi sitaki mambo ya kuomba.
Huyu hana respect hata kidogo.
Ninaona huna heshima.
Hafai kuhurumiwa. Eh. Hakuna mtu anaheshimu, hata mamangu mwenyewe, mtoto mwenyewe ulifanyia hivyo. Sasa unajifanya venye unasikia uchungu, mimi hata na enjoy kukuona venye uko. That is what you deserve.
Madam. Madam. Nataka hiyo macho itoke kabisa.
Eh, mtoto yote.
Simesema kila kitu.
Na kwa nini mimi nimekuuliza kwa nini uamue kukula pesa ya mwanamke mwenzako?
Ni tamaa tu.
Wewe uko unajua uchungu wa kuzaa.
Sasa huko unajua
Kwa nini uchukue mtoto wa mwingine uende upeleke Yaani uende kumpeleka mahali hata ufahamu kama anaishi, kama anakula.
Hiyo ndio ilikuwa imeitishwa.
So, ni kuitisha, unaitishwanga ndio unapeleka watoto. So hata usi mtoto wa kwanza kumpeleka. Unajua mahali unawapelekanga?
Mi natumananga tu anaenda, mi sijui kwenye wanaendanga after that.
Mtoto wangu utaturudishia tafadhali. Sitaki kujua venye
Sijui kama
Unajua
utafanya. Kama utarudi kwa
wako uhai.
kijana wangu, kitu ambacho mimi nitakueleza, huyu mwanamke si ati ako vile unamuona.
mganga.
Huyu mwanamke ametoa mpaka mimba. Mimba kama tatu. Sasa ajui uchungu ya kuzaa, ili ndio afikishe mtoto hiyo umri, ndio achukue mtoto wa mtu apeleke. Ni mtu ambaye amekuwa akitoa mpaka mimba.
Na venye ulikuwa unaturingia hapa. Kumbe wewe ni mchafu hivyo.
Kupenda kwangu.
Beba ule mwanaume ulete hapa. Leta ule kijana mwenzako ambaye mlikuwa mnafanya ukora naye. Naomba uharakishe, acha kupoteza muda.
Unaona nimeshtuka akili. But pia anaenjoy sana. They deserve this.
Sasa mimi mwenyewe sijaamini kabisa, nashangaa sijaamini.
Unaona venye nini? Anaonyesha na kiburi. Ona hata
Kwani walikuwa nakula nyasi jamani we?
Adhabu ambayo nilimpa lazima angeweza kupitia hiyo, kwa sababu mimi sipendi upuzi.
mwadhibu hata huyu Brian. Daktari.
Wewe usiwe na wasiwasi. Njoo hapa, wacha kuenda, nimekuambia njoo hapa.
Bro, useme ukweli. Nimwambia akutoe.
Nataka ukuje hapa.
Bro.
Huyu hawezi zungumza sasa hivi. Huyu hawezi zungumza sasa hivi. Hawa ndio watu ulikuwa unatumia. Sasa furaha yako ni kuona wakiwa hivi sasa. Si ndio? Kwa sababu kama ungetaka mambo kama haya yafikie hapa, ungekuwa unafanya ile vitu ambayo umefanya.
Hiyo ndio furaha yangu.
Kiburi ni ya nini?
Si kiburi.
Ni kiburi uko nacho.
Ni kiburi, acha kujifanya. Ni kiburi, si ati huyu msichana alikupeleka huko kwa mganga akasema ati niweke kiburi.
Wewe hata tumekuwa na wewe, wewe tumekuwa na wewe for all that time. Hiyo miaka yote tumekuwa na wewe, nimekuonyesha kiburi.
All that time, what do you mean all that time?
Time tumekuwa na wewe, tukapata mtoto, sijakuonyesha hata kiburi hata kidogo.
Basi umekuwa tu na huyu msichana tangu hiyo time. Umekuwa ukidate huyu msichana for how long kwanza? Sema ukweli. 4 years.
Kwa nini uko na kiburi?
Sina kiburi.
Uko na kiburi wewe, acha kujifanya sasa unanyenyekea.
Mimi nataka ueleze pesa za wenyewe. Wewe ulichukua pesa, si ndio?
Ndio.
Ukachukua pesa.
Ndio.
Ukapewa pesa. Umetumia pesa.
Ndio.
Na kuna pesa pia uko nazo.
Ni ukweli.
Kwa nini uchukue ndugu ya umechukua ndugu yake, si ndio? Umeanza kumtumia. Umefanya vile mumefanya ukiwa na huyu mwanamke, si ndio? Sasa hivi unaeleza kuwa si kiburi. Haya mambo ulikuwa unafanya si ya mambo ya wewe ulikuwa unaona kwako yanakufurahisha, si ndio? Wakati huo alikuwa anakufurahisha.
Huyu mwanamke hapa ni
Zungumza, unajua mimi sipendi kupotezewa muda.
najua ni alinidanganya.
Si alikudanganya.
Ni alikuja na hiyo plan yote. Mimi sikuwa na plan kama hiyo.
Ai.
So ilikuwa
Acha kusema uongo.
wacha niseme ukweli. Kwa sababu mimi na yeye ndio tulikuwa tunapanga. Ni alikuja na plan kwamba tukuje tu akue girlfriend ya brother yako, then after hapo tukuje airport tukuchukue wewe. So your brother ilikuwa ajifanye kuwa ni yeye ni girlfriend yako. Then kuna pesa ningempea kwa zile tulikuwa tumebaki nazo, nikwambie kwamba tulitumia kwa matibabu ya mtoto na mtoto akakufa.
Na tukatumia kwa mazishi na vitu zingine zote. So yeye ndiye alikuja na plan ya kupeleka mtoto Uganda Children's Home. So mtoto wetu hajakufa.
Na kwa nini uchukue muda wa kupeleka watu kwenye makaburi, kuwazungusha, kuharibia muda wao? Na unasema huku kwa na una kiburi.
Sina kiburi.
Kwa nini uchukue muda wao kwa watu kuharibu? Ulielezwa kuwa wana kazi ya kufanya.
Hiyo yote ilikuwa ni to make story yetu ikuwe success, kwa sababu already ilikuwa tushachukua mtoto.
Si umesikia hiyo story ni yenu, si ati ni yeye peke yake, si mlipanga pamoja.
Kwa sababu ninasema ni yetu kwa sababu tulikuwa tumepanga, na naomba msamaha kwa sababu sikuwa najua kitu nilikuwa nafanya.
Sasa hivi unajua kunyenyekea, but umetupitishia hata sisi.
I'm sorry. Naomba unisamehe hata kama if possible turudiane. Kindly.
Mama, unasikia venye anasema?
Ma'am, tafadhali. Najua nilikuongelesha na madharau na kiburi.
Una point hadi mamangu msee.
Umekuwa rude.
I'm sorry.
Unakuja mpaka kwa nyumba yangu unakuwa rude kwa nini? Kijana yangu.
Nimeomba msamaha tafadhali.
Nilikuheshimu kama kijana yangu.
Tafadhali, naomba msamaha. Vitu zote nilikuwa nafanya hata sikuwa najua.
Msamaha si enough.
Umeniambia mjukuu wangu alikufa. Tumekufuata, tuambie ukweli, tupeleke hata tupatie hizo ma document za nini.
Mama mwenyewe hata alikuwa amekwambia umpelekee mtoto.
Ulikataa. Nilikwambia vizuri kijana, leta mtoto mimi nitakaa na yeye.
Hii story yote unajua ni yeye alikuja nayo hapa na hii story yote. So me I thought at the end of the day mtaamini kwamba mtoto alikufa, then to move on life mimi na yeye. That's why hata ulikuwa unaona ana behavior, but naomba msamaha, mnisamee. Na kama ni kurudiana na Sharon, niko tayari turudiane na nitampa.
Hebu acha kuongea story ya kurudiana saa hii kwanza. Sasa umeanza kuongea story ya kurudiana juu hawa wako hivi.
Wewe si ati unaleta mapenzi hapa, sisi tunataka vitu zenyewe zirudi. Mambo ya kusema ati turudiane. Vitu za uongelei mambo ya kurudisha vitu, unaongea mambo ya kurudiana.
Nataka mjukuu wangu kwanza nimuone akiwa mzima.
Wewe unaendelea kuongea mambo ya kurudiana, wewe umechukua mtoto wako mwenye umezaa na damu yako, umepeana, hata ujisemi mtoto utatafuta ulete, unaanza kuongea mambo ya kurudiana. Unafikiria tu mapenzi, yani kila saa ni kurudiana. Una akili?
Okay.
Ana akili.
Unajua tukirudiana itakuwa rahisi sana kuleta mtoto wetu.
Wait, hapana.
Hakuna, hakuna.
Sawa. Daktari, nilikuwa naomba umrudishe vizuri, atupeleke mahali ambapo alipeleka mtoto, kwa sababu yeye ndiye ako na hiyo deal. Unajua mahali mtoto ako.
So wewe ulikuwa umekaa vizuri na msichana kwa nyumba na mtoto mwenyewe hujui kwenye alipeleka, na mtoto ni wetu na mtoto pia ni wako.
Hii mambo yote nikifanya sikuwa najua.
Si ati huku unajua unanikasirisha ukiniambia huku kuwa unajua.
Hakuna kitu kaa hiyo huko unajua. Si ati alienda kwa mganga akasema ati mtoto asikae.
Unataka nikufanye kitu ambacho utaelewa.
Muadhibu hata yeye he deserves that.
Alikuwa ameniambia plan, so ilikuwa all about.
Wakati mlikuwa mnapanga hii mambo, mimi sitaki uniambie mambo ati huku unafahamu kile kinachokuwa kinaendelea.
Juu unatudanganya tu bado.
Unajua sipendi ukora. Sipendi ukora. Sipendi uongo. Na wote mtakaa nitakufanya kitu ambacho utaamini.
Hapana,
Sipendi ukora. Mimi nakuuliza hivi.
Ongea ukweli basi.
Wewe unaniambia kuwa huku kwa unafahamu kile ambacho kinaendelea. Unasema unataka kusema umaanishi hujui mahali mtoto alienda.
hapana, najua mtoto alipelekwa Uganda, lakini specific place sijajua.
Ehe.
Ilikuwa ni orphanage.
Lakini mulipanga na nani?
Tulipanga na huyu msichana.
Na mbona unasema huku kuwa unajua? Umeona mtoto wako rika yako hapa?
Nimesema sikuwa najua mahali mtoto amepelekwa.
Lakini umesema nini?
Place yenyewe.
Ufahamu kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Ufahamu vipi?
Unatudanganya tu.
Na unajua.
Yaani yeye ndiye alikuja na hii plan yote, so hata sikuwa najua hizi mambo yote yenye naingia ndani ita at the end of the day ita lead to this.
Na wewe sasa nikuulize, wewe ukiwa ulikuwa tayari kukua baba, si ndio?
Ndio.
Eh? Wewe ni baba, ulikuwa tayari kukua baba aina gani ambaye uchukue mtoto upeane? Eh? Mtoto wako mwenye umezaa. Kwa nini unakubali mapenzi ya kupelekeshe? Badala ungengoja ule mtoto wako, bibi yako akikuja pesa umewekeza, mkuje mfanye maendeleo fulani. Mbona hukukuwa na hiyo akili? Nataka uzungumze, mimi sitaki kupoteza muda kunitingizia kichwa. Kwa sababu nimeona uko na upuzi mingi sana. Upuzi ambao uko nao ni mingi sana.
Mimi naomba tu msamaha.
Utashinda ukisema kuhusu msamaha, mtoto mwenyewe haujui kwenye yuko.
Unajua mtoto tunaenda kumleta.
Unaona venye mimi sahii niko hii state yenye nakaa venye mtoto, mimi nataka kujua kwenye mtoto wako. Wewe ulikuwa na nguvu ya kupeleka mtoto kwenye hayuko.
Mtoto ako Uganda kwa orphanage.
Hata ungepelekea tu mtoto mamangu, mamangu angelea mtoto.
Tutaenda kumleta na kuomba tafadhali. Hata tukitoka hapa niko ready.
Na mimi nakuuliza hivi, nataka nikuulize hivi.
Tukitoka hapa twende tulete mtoto. Ndio.
Eh? Wakati ulichukua mtoto ukipeana apelekwe, huyu mamake alikuwa. Ulikuwa unajua kwa kina msichana?
Ndio.
Si ulikuwa unajua? Gari yenye ilikuwa ikuje ichukue ilikuwa ya kwenda Uganda, iko kwa iwezi ingeenda kwa kina huyu.
Sasa niliogopa, unajua ningepeleka mtoto wa kina huyo, hiyo plan tulikuwa tumepanga ingeingiana. Ningepeleka kwa mama mkwe ingeingiana kwa sababu Our aim ilikuwa ni tukule pesa zake Sharon na tumwambie kwamba mtoto alikufa, tukatumia hiyo pesa kwa mazishi na kwa matibabu hapa na pale. So kama ningepeleka kwa sababu nilikuwa na uwezo hata kupeleka kwetu nyumbani, but nilikuwa naona kwamba hiyo plan haingeingiana hivyo.